Sisi wale ambaye tumechaguliwa katika tikiti ya Jubilee tumesema hatuwezi kurudi barabarani. Kwa mfano sisi watu wa Northern Kenya hatuwezi kufanya kazi nje ya serikali, na tumesema lazima turudi serikali, na ndio maana mimi nilipeana kiti yangu ya minority whip kwa Azimio, kwa sababu tumepitia mateso mengi sana. Walichukua kiti changu cha minority whip na mimi nilijenga serikali za Azimio. Na la pili, vile ambavyo mliona katika bunge la National Assembly jana, walikuwa wanataka kuchukua kiti ya Sabina Chege. Na kama walikuwa wanafikiria kupatiwa hiyo kiti ndio itatufanya sisi tuweze kutupa mawe, hatuko tayari kutupa mawe. So kwa hivyo mambo ya demonstration, sisi watu wa Isiolo, mimi kama kiongozi ambaye nimechaguliwa Isiolo, sikubaliani na demonstration. Kwa sababu uamuzi ya yule ambaye ameshinda imeisha. Na lazima turudi kwa maendeleo. Yule ambaye bado hajatosheka, kuna mahali pengi ambaye anaweza kupeleka matatizo yake. Lakini kwa sasa wananchi wako na shida sana. Tangu corona wananchi hawana kazi, wananchi hawana chakula, ukame imetupata, kurusha mawe haiwezi kutusaidia katika nchi zetu. Kwa hivyo wale ambaye wanatupa mawe ni wale ambaye wanataka ubinafsi. Wakati walipatiwa nafasi ya dialogue ya ile committee ambaye ni bipartisan, hawakuita wananchi kuuliza maoni yao. Wao wenyewe walienda wakakaa chini wakachaguana kwenda kusikizana na serikali. So kwa hivyo hii kelele ambayo tunasikia katika Kenya ya kusema sisi tutatetea wananchi, hamna, hawatetei wananchi, wanatetea tumbo yao na familia zao. So kwa hivyo sisi kama wananchi wa Isiolo na wale ambaye sisi tumekubaliana na serikali, tutafanya kazi na serikali. Kweli serikali iliyopita mengi yamefanyika, na vile ambavyo mumesikia katika mtandao, kuna wengi ambaye hawajapata pesa, hata mshahara imekuwa shida. Revenue collection pia iko na shida. Kama county government karibu miezi 3 hawajapata budget kutoka national government. Ni kweli kuna shida katika Kenya, lakini hatuwezi kusema tuna shida tukimbie barabarani. Hiyo sio solution. Kama watu wanataka solution, wakae chini. Kama Azimio wanaona ya kwamba kuna shida ya wananchi na wanataka kutatua, kwenda barabarani haileti solution. Kwenda barabarani haileti chakula kwa meza. Wakienda barabarani, wale ambayo wako na biashara kidogo, hiyo biashara pia inasimama. Kuna wale wanapora katika wale ambaye wako na biashara ndogo ndogo. Kuna wale ambaye wameuawa, na ukiona wale ambaye wamepata jeraha, hakuna mtu ambaye anaweza kusimamia hawa. So kwa hivyo hakuna suluhu ambaye demonstration inaleta. Ninaona wengine wanasema people's president. People's president ametoka wapi? People's president ambaye tunaona ambaye amechaguliwa na serikali ya Kenya na koti imepitiza ni William Samoei Ruto. So Raila Amolo Odinga ni personal president binafsi. So kwa hivyo apeleke demonstration yake pahali ambapo anataka, lakini sisi wengine kama tumechaguliwa hatutaki mambo ya demonstration. Tuko na shida nyingi na lazima tuone namna tutatatua hiyo shida katika Kenya.